Ombwe dyero ya mie ninye kong'onta dyero ya mie kong'onta mwana zumbe. Ombwe dyero ya mie sangula ngula fanyeni vijana vyenu dyero ya mie vijana vyenu vyangera kalika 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 kutangwa kana kagosi kana kagosi.
Mjomba, sihitaji nikushushie heshima yako, lakini hapa ulipofikia panatosha. Naomba nisikilize vizuri mjomba wangu. Hii ni mara ya mwisho kukueleza haya ninayokueleza. Tafadhali kaa mbali na Mboni.
Mjomba, wewe ni mtoto mdogo sana, hata dunia yako tu haujui. Alafu tambua, siku zote kelele za mlango hazimnyimi usingizi mwenye nyumba. Umenielewa? Hapa tunapozungumza na wewe, kama ulikuwa ufahamu, miguu ya mshenga ipo njiani inampeleka mshenga kwenda kutimiza yale yanayopaswa kutimiza, na muda mchache kutokea hapa tulipo, Mboni anakwenda kuwa shangazi yako.
Mjomba, acha kujiongopea wewe. Hizo ni ndoto za mchana kweupe unazoziota. Sikia nakwambia kitu mjomba wangu. Maneno yako ni hadithi zisizosisimua. Na siku zote mwenye kelele huwa hana neno, ila muda utaamua tu kama mimi au wewe.
Jemedari wa vita kamwe haogopi pambano, na mimi hapa sipo tayari kumwacha Mboni kwa gharama yoyote ile. Narudia tena, kwa gharama yoyote. Usichokitambua, shoka lisilo na mpini kamwe halichanji kuni. Fanya kazi, tuendelee.
Shikamoo baba. Marhaba.
Salamu.
Salamu.
Sakulo mwanangu,
Ndio baba.
mambo yako taratibu. Kuna vitu muhimu na muhimu zaidi ili kukamilisha ndoa yako.
Sawa baba. Hilo naelewa vizuri sana. Lakini kuna kitu kinanichanganya kwenye kichwa changu.
Changanya. Changanya.
Ndio. Namfikiria sana Mboni. Nahitaji awe mke wangu.
Ili usikupe hofu. Kazi hiyo niachie.
Hapana baba. Hapana. Hivi tunavyozungumza, mjomba wangu Ndega akapeleka posa kwa lengo la kumuoa Mboni. Unafikiri mimi nitaishi vipi Mboni akiolewa? Na Mboni ndio kila kitu kwangu baba. Naomba unisaidie.
Ndega.
Ndega yeye huyo.
Mwanangu, chaka la simba nguruwe halali.
Unamaanisha nini babangu?
Kinachotakiwa hivi sasa tutimize adhima yetu. Haya mambo mengine yatafuata. Umeelewa?
Sawa baba, haina shida. Sawa babangu.
Sawa.
Haina shida. Ila nitafanya kama unavyotaka babangu. Nahitaji Mboni awe katika mikono yangu.
Ila sasa wewe hiyo hofu ile hofu haipendezi.
Nimetoka situngi bwana leo baba.
Mbuzi mdogo wako kisha kwenda kuwachunga karudisha sasa.
Tafadhali maana nimechoka.
Haina tatizo.
Ah baba.
Haya.
Ah.
Naomba unisikilize vizuri. Tena utafakari nitakaye kueleza. Sipo tayari kuolewa na wewe wala Sakulo. Hivyo basi, msipoteze muda wenu.
Mboni, wewe ni jicho langu, na mimi sipo tayari jicho langu kulitia mchanga, maana nitakuwa sioni huko niendako. Zinguo la mtukufu ni ufito. Tafadhali nakuomba usitamke maneno hayo, kwani ulimi unauma kuliko meno.
Hiari yashinda utumwa. Nimeshasema sihitaji kuolewa na wewe wala Sakulo. Naomba mniache na maisha yangu. Eh? Tawezaje kuolewa na libaba kama wewe? Kulazimisha mapenzi ni sana kulazimisha mbwa kuwa mbuzi.
Tatizo moyo mama, moyo wangu unawezaje kuishi pasi na wewe? Tafadhali nakuomba, hebu likubalie ombi langu basi.
Mimi sio mwanamke pekee hapa kijijini. Wapo wengi wazuri na warembo kuliko mimi. Tafuta wa saizi yako. Huo ndio uamuzi wangu.
Mboni.
Sikuhitaji.
Mrembo wa kijiji wewe. Kukuona tu kheri kwangu. Najisikia faraja sana kukutana na wewe. Mboni. Laiti kama kifua changu kingekuwa na zipu, ningefungua tu uone jinsi gani mapigo yangu ya moyo yalivyoandamana na upendo mzito uliokandamiza moyo wangu na kushindwa kusukuma damu vyema. Daktari pekee wa moyo wangu ni wewe Mboni.
Ishia hapo hapo. Sakulo, hebu niache na maisha yangu.
Na Mboni,
Moyo wangu haupo kwako wala kwa Ndega.
tafadhali Mboni, hayo maneno sio ya kuzungumza. Hujui jinsi gani ninavyoumia kwenye moyo wangu juu yako wewe. Hiki ninachozungumza kinatoka ndani ya moyo wangu. Mboni, ziheshimu hisia zangu japo hata kidogo. Nahitaji kuishi na wewe Mboni, tafadhali.
Pole sana, maana hicho unachokifikiria kama hakiwezi kutokea. Kwa kusaidia tu, usiupoteze muda wako. Hebu fanya shughuli zako zingine, sawa? Kwa maana huwezi libadili tu ila nazi kuwa maziwa. Nakuona kama babu yangu.
Kama babu.
Ehe, nikutakie siku njema.
Ndega. Ndega.
Poa, vipi mwamba?
Ba. Amusa tumbo hilo baba. Nimelala umekubalesa natengeneza sasa. Ah, ndugu yangu. Wenzako nakafuga kuku, wewe unafuga mahulu. Mambo kweli.
Sikiliza nikwambie kitu ndugu yangu. Unajua kazi zetu ngumu sana hizi. Inabidi lazima upate muda wa kupumzisha mwili ipasavyo.
Kinyume na hapo unaweza ukajikuta unazeeka mapema kabla ya umri wako. Hivyo uliwahi kujiuliza kwa nini vijana wa mjini hawazeeki? Kwa sababu wale wenzetu wanapumzisha mwili sana, wanalala sana. Vipi wale?
Yaani somo wako ni msanii kweli yani. Na siku zote msanii anatangola sana, yani je utangola. Umeona? Sasa usinilete mambo ya nganjela hayo, naleta hayo. Changamusa mwili utundaloke bwana.
Sawa kijana wangu, mimi nimekuelewa. Acha niingie ndani nikachukue zana tuingie zetu mzigoni. Kijana wangu wewe, mimi nakuamini wewe, kazi kazi. Sio kama yule mjomba wangu yule. Mapenzi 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 na yeye.
Acha sako ndega. Yaani wewe na wako na mjomba wako wote nyenye mapenzi yamewatawala. Umeona? Yaani mtafikiri kama je mumesaliwa kule. Wanakitangola nkuchi. Kuchi kuchi hota eh. Umeona? Sasa nje hapo ninapo mimi nkuchi kwamba mapenzi kweli imetawala dunia.
Mimi hapa sasa ndo naamini kweli wapambe nuksi. Yaani muda wote kazi yako kusema tu mambo ya wenzako, yako huyasemi. Unajua? Sasa sikiliza nikwambie mwanangu. Mimi hapo mwisho nikachukua nini
Sawa. Haya haraka huko.
imeisha hiyo.
Ndi tayari.
Twenze. Aisha isha hiyo.
Sasa mbona nani?
Haya yote unajua umesababisha wewe, ngoja. Unajua mwanangu unaongea sana.
Kuongeza nini?
Twende.
Lakini mbona fungi na funguo?
Yupo dogo hapo. Oadomba. Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Mimi kwenye vitu ambavyo sivipendi kwenye maisha yangu kama uvivu. Si umeelewa? Sasa wewe jana umekwenda huko kwenye mambo yako ya kipumbavu pumbavu. Hivi habari hizi wewe utaacha lini mambo ya ugoni ndugu yangu? Eh? Yaani unawaza mambo ya uzinzi uzinzi ili iwe nini sasa?
Tuachane na hayo. Bisabi nilikikala nikukaya. Nikapita li nani. Mboni. Alikipita pale nikatangola naye.
Ina maana Mboni ndo alikusababisha wewe jana ukuje huku kazini, si ndio hivyo? Wewe ulikuwa unaongea na nini Mboni?
Hana si kwamba yeye alifanya nisije. Bali yeye ndiye alikuwa anakitangola nkuchi kwamba kuhusu mambo nyinyi munaniletea usumbufu, munanisambua. Alafu akatangola kati wako na mjomba wako. Umeona? Hakuna hata mmoja anayetaka hawe mtwawe.
Unajua wewe mtoto wa kiume. Alafu mambo ya umbea umbea na wewe mbona vitu ambavyo haviendani? Yaani mtoto wa kiume mbea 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 mbea. We mambo ya we ya mimi na Mboni we anakuhusu nini?
Si kwamba mambo yalikuwa ya umbea. Yeye alishika anatangola nkuchi kwamba mambo ya usumbufu hataki nyinyi mnanisambua. Sasa ninachotaka nikushauri rafiki yangu. Yale mambo wachane nayo bwana, yatakuumiza mmote humo.
Unaniletea mimi habari za kipumbavu bwana. Sasa shika na mapanga yako au mjinga wewe. Na siku nyingine ukirudia tena.
Sasa mboni hivi? Wako Ndega? Ndega.
Mboni mwanangu, kesho asubuhi unaelekea shamba. Nahitaji uamke mapema kabla jogoo la kwanza. Mama nini mwanangu? Hapo akili yako yote ipo kwenye kulala. Na ndio maana nagombana na baba yenu. Baba yenu anasema mimi nawadekeza. Ila kweli wanangu nawadekeza. Ila siku nikiondoka nitapata tabu sana duniani wanangu.
Sema mama, maneno gani haya? Yaani mamangu wewe utakaa mpaka uzee ucheze na wajukuu zako.
Naisubiria kwa hamu hiyo siku.
Maana hapa mtoto wa Fina, hapa mtoto wa Mboni. Bibi ya mtu nipo katikati namna hii, tena na sura langu hili lilivyonishuka kama pensi lisilo na mpira. Mboni mwanangu, mwanamke lazima awe jasiri, na mwanamke jasiri ni yule anayejiamini na kujiheshimu. Utu wa mwanamke mwanangu ni stara. Sijui unanielewa hapo mwanangu ninachokiongea? Jihifadhi uhifadhike mama, maana kuna manyau kazi yao kubwa kuharibu malengo ya watu. Unatakiwa kujihadhari nao sana. Sawa mwanangu?
Wala usijali mamangu, najifunza mengi sana kutoka kwako, na wewe ndio kioo changu. Popote niendapo hujiangalia ninapojikwaa.
Ulimwengu huu mwanangu una vishawishi vingi sana. Unatakiwa akili yako ikae sawa. Si umenielewa? Usichana usikufanye ukaharibu mama wako wa kesho. Kwa sasa unajua unaishi kwenye dunia ya udanganyi na vishawishi. Ni suala la kufunga kamba na kuvuta soksi ili uweze kufikia pale unapopataka mwanangu.
Hivi mama, kwa nini watu husema dunia tambara bovu?
Mbone maswali yako unanifanya mimi mamako kama mwalimu niliyefika chuo kikuu, kumbe mbutika niliyeishia miembeni.
Mama bwana, nijibu kwanza swali langu.
Unavyoniharakisha hata nisimeze mate. Haya, dunia tambara bovu. Si kwamba dunia ni mbovu, la hasha, ila unapofanya matendo yasiyofaa na kukurudia wewe mwenyewe, hapo ndipo ukamilika usemi huu. Ndipo wahenga waliposema dunia hadaa, ulimwengu shujaa.
Hivi mama, hii misemo yako unaitoaga wapi? Maana leo unavyonipachika mineno. Hey.
Sasa unataka nikujibu nini? Maana nakujibu na naambia nakupachika maneno. Haya basi, ngoja mimi ninyamaze nifunge mdomo wangu.
Alafu mama, kuna tofauti gani kati ya kutamani na kupenda?
Mbona maswali mengi leo mwanangu?
Sio nijibu tu mama.
Haya, naona leo umeniamulia leo. Kutamani ni ile hali ya kupata hisia za haraka kwa kile unachokiona, na ukikipata tu ukikinai. Na kupenda ni ile hali ya kuwa na mapenzi ya dhati kutoka moyoni kwa kitu kile unachokiona na kutotamani kukipoteza. Na hata ikitokea kukipoteza, hutoona thamani ya kuendelea kuishi kwenye ulimwengu huu.
Kumbe kupenda ni ugonjwa eh?
Mboni, hutoishiwa maswali wewe. Hapa nilipo usingizi ushanikamata. Hebu jihifadhi maneno, zungumze na kesho mama.
Kaka mama.
Hebu twende bwana tukalale. Muda ushakuwa mwingi saa hizi. Mpaka mipaka watu itupitie saa hizi usiku. Mbeba vizuri, sina hata kibiliti humo ndani kimeisha. Sijaweza kubeba watu bure.
Habari yako ndugu yangu? Samahani, naomba nikuulize jambo kama utojali.
Uliza tu usijali.
Mimi ni mgeni hapa kijijini, lakini ningependa unisaidie kunipeleka kwa mzee Ndega.
Napafahamu, ila siwezi kukupeleka.
Kwa nini unasema hivyo?
Ni mtu mzima asiyejielewa. Napata shaka na akili yake.
Anyway, tuachane na hayo. Ila kikubwa ambacho unahitaji kwako, nahitaji ujipeleke kwa mzee Ndega. Unajua binadamu siku zote sisi si wakamilifu. Kwa hivyo naomba msamehe kwa niaba yangu. Tafadhali naomba unisaidie kunipeleka.
Sawa.
Nashukuru. Asante.
Ah, kaka. Mimi sifiki kwa wewe mzee. Umeona ile migomba pale? Pale pale ndo kwa mzee Ndega.
Kwa hiyo pale mkono wa kulia au kushoto?
Wa kulia hapo.
Wa kulia. Asante.
Haya.
Nashukuru. Ah, mjomba.
Mjomba, karibu sana.
Asante mjomba. Naona uko busy na panga lako.
Za miaka mjomba.
Ah, sawa mjomba.
Mjomba, kiukweli kwenye siku ambazo umenifurahisha. Leo nina furaha sana. Maana mtoto wewe mjini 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 na wewe. Inafika kipindi mpaka unatusahau sisi wazazi wako bwana.
Hapana mjomba wangu. Unajua ukiwa mjini kuna majambo mengi sana.
Ndio.
Majukumu yanakuwa mengi, wakati mwingine mpaka unashindwa kuja kuwatazama huko kijijini. Yeah.
Mjomba, hilo mimi nalijua. Yote kwa sababu kwa mjomba hakuna urithi.
Haiko hivyo bwana mjomba wangu. Ni mambo tu na majukumu basi, ndio hivyo, ila yote kwa yote kwa sababu nimefika leo, tuko pamoja.
Sawa sawa kabisa. Ila mjomba, aheri ya wewe uliokopo mbali kulikoni haya matatizo niliokuwa nayo mimi hapa nyumbani. Huyu tuliokopo naye huku akili hana hata kidogo mjomba.
Kivipi?
Yaani kuna kipindi paka huwa nawaza, kwani mimi nyinyi watoto wa dadangu nimekukoseeni nini? Yaani sielewi nini nilichokikosea mimi kwenu.
Kwa nini unasema hivyo mjomba?
Mjomba, nisikuchoshe. Kwa kuwa wewe ndo kwanza umefika. Kwanza tuingie ndani ukapumzike, alafu tutazungumza. Tu usio na wasiwasi mjomba.
Leo unaona maembe yameiva.
Ah, bwana maembe mabichi hayo. Karibu sana bwana.
Ah, mjomba.
Karibu karibu.
Asante bwana.
Haya haya.
Kiukweli maisha hapa kijijini yamenichosha sana shoga yangu. Ushirikina uliotawala unatunyima raha ya kuishi hapa kijijini kabisa.
Tutafanya nini ndugu yangu? Kama kuzaliwa tumezaliwa hapa, tumekuwa hapa, tumesoma hapa. Unafikiri kilichobaki nini hapa? Sikuolewa tu. Hatuna namna.
Ni kweli uyasemayo, na anayekataa kwao ni mtumwa. Hai, tuvumilie, labda siku moja kijiji chetu kitakuja kubadilika. Hai.
Huyu nawe.
Ah, vipi?
Oh, eh? Vipi mwenzetu? Leo mbona mapema kulikoni?
Mla kwa uchungu, tamu hakosi. Nimerudi mapema dada yangu. Ila kuna jambo zuri nahitaji nikueleze.
Hata mimi naona sura yako ina furaha leo.
Sio furaha tu dada, bali hata moyo wangu umejawa na amani. Ila ngoja nikapumzike. Ila ukishamaliza shughuli zako, usisahau kunibandikia viazi.
Bila shaka kakaangu.
Haya dada.
Haya.
Nimekuchoka mjomba. Kila siku mimi tu. Umehangaika, ila safari hii mjomba umegusa pasipogusika. Kama ni moto umezima kwa petroli. Sikia nikwambie mjomba, njama zako zote nishazifahamu. Nasikitika kukwambia tu, kwa hili umefeli.
Unajiongopea. Mapenzi siku zote huwa hayalazimishwi. Na kwa nini unapenda kujiingiza kwenye mambo ambayo wewe hayakuhusu? Ha? Sasa basi, kama ulikuwa hujui, si kila mwenye kucha ukadhani anaweza kuwa simba.
Chunga ndimi yako. Simbuko alisimbuki ila kwa misukosuko. Na kile unachokitafuta mjomba, mwisho wake ni majuto.
Pia nikwambie, mimi mwenzako siogopi maneno yako. Sitofunga ndwele mbele ya waganga pele. Umeelewa? Sasa basi, kama wewe unajua ya mikononi, mimi najua ya chini. Au nitishi kwa lolote. Sawa?
Na kuthibitishia mjomba, hayo macho yako mawili hayo yatakuwa shuhuda kwenye ndoa yangu, iwe kwa shari iwe kwa heri. Mboni lazima atakuwa mke wangu mimi na sio wewe.
Subutu. Pumbavu. Iwe kwa mali, iwe kwa gari, Mboni ni mke wangu mimi. Mjinga wewe.
Vipi?
Mjomba, naomba kaa na ndugu yako Sakulo umweleze. Mimi kitendo anachonifanyia ananikera sana. Unajua kama Sakulo mtoto mdogo sana kwangu. Hivi Sakulo anapata wapi ujasiri wa kuja kupiga kiroba kilichokuwepo begani kwangu mimi? Eh? Unajua Sakulo ni mtoto mdogo sana kweli?
Mjomba, unajua bado sijakuelewa. Kwa maana kila siku hapa nyumbani matatizo, matatizo, matatizo mpaka basi. Eh? Alafu unajua mjomba wangu wewe ni mtu mzima sasa. Wewe na Sakulo mko tofauti. Kugombania mwanamke kitu ambacho hakipendezi. Wewe ni mkubwa.
Kumbe wewe akili hauna. Unajua nilikuwa nakaa nazungumza naye nikajua ni mtu mmoja genius. Una busara, una akili. Kumbe wewe naye ni box kabisa. Sasa ukubwa wangu mimi siruhusiwi kuwa na mpenzi? Eh? Ukubwa wa kwangu mimi sitaki kupenda. Acha ujinga wewe. Ah.
Naomba nisikize mjomba wangu. Unajua mtu mzima hutumia busara kutatua matatizo. Na nia njema ni tabibu.
Lakini pia nia mbaya uharibu.
Ukinyofoa mnofu ukumbuke kuguguna mfupa. Umenielewa? Sasa basi, kama na wewe umeungana na huyo mpumbavu mwenzio, na kuahidi nitakuonyesheni pumbavu nyinyi.
Mjomba, haina haja kufika huko mjomba wangu, wala haina haja kuzungumza haya yote, tutawapa tu faida. Unajua mwimbaji na watwana, mrithi ni muungwana. Wewe ni mtu mzima sasa.
Sikiliza nikwambie, sawa? Finyango la chungu halimfai muunzi. Alafu kaa ukitambua wewe sio hakimu wa kuhukumu kesi hii. Kaa mbali, pumbavu.
Mambo.
Ah, poa. Ni wewe tena? Ulifika salama?
Ah, nashukuru Mungu nilifika salama. Ah, naomba nisaidie maji ya kunywa kidogo.
Ah,
Ah, asante.
usijali.
Unajua kile anachofanya mjinga mwishoni ndicho anachokifanya mwenye busara mwanzoni. Kiukweli kabisa nashukuru sana kwa yote ambayo umenitendea siku ya kwanza kuja hapa kijijini.
Wala usijali. Ukarimu ndo damu yangu. Na mtendeaye leo hujui kesho yake.
Ni kweli, ni kweli kabisa, hujakosea. Na hata sura yako inasadiki kwa kile ambacho unachozungumza.
Basi sawa, mimi namalizia kuchota maji hapa, niwahi nyumbani kupika.
Ila tafadhali naomba nikusindikize.
Wala usijali, nitafika.
Anyway, basi naomba unipromise lini nitakuona tena. Lakini hujaniambia.
Asante.
Mboni, siku zote maneno hayavunji undugu, na mtafutaji huwa achoke akichoka ashapata. Mimi bado sijapata nachokitafuta kutoka kwako. Hivi nitumie lugha gani kukubembelezea wewe mchumba? Nishakuimbia nyimbo za kila aina, hutaki kunielewa.
Yangu mimi ni furaha. Furaha kutoka kwako. Na furaha siku zote haikamiliki bila kukipata kile ukipendacho.
Mzika pembe ndio mzua pembe. Kuna muda unapaswa kusikia bila kuona, na kuna muda unapaswa kuona bila kusikia. Na siku zote mwerevu huyatafakari yale ayasikiayo. Sakulo, sikupendi na wala sitokupenda.
Ha? Mboni. Mboni. Yaani kunikataa kote mimi kwa sababu ya kiroboto.
Mjomba, sitaki tufikie huko unapotaka tufike. Na kutunzia heshima yako, na wewe naomba unitunzie.
Sikiliza nikwambie. Paka siku zote huwa hashibi wali. Matelebaye ni panya. Panya uliye chumbani kwangu mimi unisumbue.
Nisikize mvuto wa ngoma. Kinyago kilichochongwa hakimtishi mchongaji. Alafu leo ndio nimeamini kama wewe ni zumbukuku.
Umenitaja wewe mbwa.
Zumbukuku!
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama wazazi wako wameshindwa kukufunza, leo nitakufunza mimi.
Hey! Naomba mnisikilize vizuri mimi. Kila mwamba ngoma huvuta upande wake, na ngoma ivumayo haikawii kupasuka. Sawa? Hivi nyinyi hamjioni kama nyinyi ni mapunguani? Eh? Nawauliza, kati yenu nyinyi hakuna hata mmoja mwenye nafasi katika moyo wangu. Sawa eh? Yaani ni bora leo hapa mko wote. Nataka mnielewe jambo moja. Ni vikaragosi. Sawa? Siwapendi na wachukia na haitatokea hata siku moja mmoja wenu kuwa na mimi. Wajinga nyinyi.
Mboni, siwezi kuelezea lolote juu ya upendo wangu kwako. Mboni, huna jambo lolote baya ambalo umenifanyia mimi likaumiza moyo wangu. Tafadhali nakuomba Mboni, njoo basi uguse japo kwa dakika tu, uone mapigo yangu ya moyo yanavyokwenda kwa ajili yako. Mboni, nipo tayari kufanya jambo lolote kwa ajili yako.
Upo tayari kufanya lolote kwa ajili yangu? Sasa nataka nikuone muda huu ukipanda juu ya mti.
Ha?
Eh.
Haina shaka, mimi nipo tayari, nitapanda. Mboni, unaona? Mboni, hebu fumbua macho yako na unitazame basi. Kwa nini upendo wangu kwako unaufanya kama silaha ya kuniadhibu? Tafadhali nakuomba usinifanyie hivyo.
Umemaliza? Haya, inua tumbo lako na unitolee mbele ya macho yangu. Kwani unakuwa mtu mzima usiyejielewa wewe?
Mboni, kwa nini unaongea maneno makali mama? Eh? Utakuwa umesahau kwamba sindano isiyo na dawa kamwe haiwezi kumtibu mgonjwa, na hakuna jambo lililokuwa na mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Sasa basi, ni labda nikwambie, sitaondoka mpaka nijue mwisho wangu kwako ni upi.
Mwisho wangu wa mimi na wewe ni wewe kukaa mbali na mimi, Na unisahau kabisa.
Mboni, hilo haliwezekani na halitowezekana kamwe. Hivi hapa ninapozungumza na wewe, na kuhakikishia sitoinua mguu wangu na kuondoka mpaka utakaponipa jibu litakalo nistahili mimi.
Aha, unataka jibu unalostahili? Nisubiri. Na hilo ndio jibu unalostahili.
Sawa sawa, Mboni. Aichukiaye amani ni mtumwa, na shari ni silaha ya mshenzi. Umenikataa kwa mbele Mboni, kesho nitakufuata kwa nyuma. Najiandae na kiza kinene kitakachokuja kutanda katika mboni ya macho yako. Mboni, Mboni.
Wena, unajua ni msichana mrembo sana, tena mrembo aliumbika mithili ya malaika. Hata kama utapita mbele ya majali yamekaa sehemu, basi lazima watakiwa kutazama kwa sababu umeumbika sana. Una sauti nyororo, una sauti ya kitoto ya kutoa nyoka pangoni. Hivi umelizika na maisha ya huku mjini? Na kama utanikubalia mimi, basi mimi nitabadilisha maisha yako yote. Utatumia simu za smartphone, utaishi maisha mazuri, utapendeza, hautakuwa hivi mama.
Lakini mimi siwezi kuishi mbali na kaka yangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kama ukiolewa atakuwa kaka yako?
Hayo sasa ni matusi. Unapaswa kuelewa ya kwamba mla nawe hafi nawe, ila mzaliwa nawe yule ni ndugu yangu, sawa?
Ulilokuwa ukilitafuta sasa utalipata. Si umezoea kubisha hodi ukiwa ndani? Pumbavu kubwa.
Mjomba, hebu naomba unisikilize kwa makini. Mimi mpango kunitiatia pressure sipendi. Umeelewa? Hiyo mibangi yako unaovutia vutia huko vichochoroni mimi sitaki bwana. Ujinga kama utakuja kuniua. Mimi mwenyewe hapa nina mambo yangu kibao, unakuja unanishtua shtua vipi bwana? Ah.
Mjomba, yani kikweli kabisa mjomba wangu, kilichonikuta leo ni kikubwa sana. Yaani nimeponea chupu chupu na kifo. Kweli nimeamini kuna watu wana roho mbaya sana, yaani wana roho mbaya kupitiliza. Da.
Hebu tuachane na hayo mjomba. Hapa nilipo mimi mwenyewe roho yangu inaniuma sana sana. Yaani inapelekea mpaka nakumbuka maneno ya wahenga ya kwamba kamba hukatika palipo pabovu, na leo ndo nimeamini.
Lakini mjomba, unajua maji ya kifuu bahari ya chungu.
Using'ang'anie vitu ambavyo visivyong'ang'anika. Hii tabia utaacha lini eh? Kila siku nimekuwa mtu akukwambia tu, kukwambia tu kama wimbo wa taifa kweli eh? Unapoendea utajitia aibu hapa kijijini. You have to be change.
Naona sasa umeanza kunihubiria mimi, si ndio? Sikiliza nikwambie, wewe ni mtoto wa kiume. Alafu kuna baadhi ya vitu unatakiwa kuvifuatilia, ila mambo mengine hupaswi kuyafuatilia. Jinga.
Sawa. Ila kikweli tu inatosha. Nilipofikia hapa, hapa inatosha. Mimi nipo ndani.
Hilo ndio ulikuwa umelisahau. Alafu wewe sasa hivi umeshakuwa mtu mkubwa. Ingawaje unanitoa unakunirudisha rudisha tu mimi kule nisipopataka, ni hapo ndo unaponikera. Lakini mwisho wako utauona.
Mjomba, tusameane tu hayo. Kwa hayo yote mjomba, naomba tufanye amepita, nisamee mjomba wako. Mjomba wako kwa unaona mimi damu yangu inachemka. Si unajua tena? Kwa hiyo tusameane bana kwa yote. Ila iko hivi, asiyekuwepo machoni moyoni hayupo.
Wena! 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 Hebu njoo hapa.
Kaka, naomba unisamehe.
Nisikilize wewe. Mchelea mwana kulia, ulia yeye. Usinifanye mimi mpumbavu. Na sitakubali kuona dada yangu unapotea.
Kaka, lakini mimi sijafanya jambo lolote baya kakaangu.
Unafanya nini? Wazazi wote wameondoka, wametuhusia tuishi kwa maadili. Sasa sitakubali na upumbavu wako.
Kaka, mimi nilikuwa kisimani, ndio alikuta pale basi.
Wewe, nakwambia nisikilize sasa. Sitaki nikuone na wewe mpumbavu sehemu yoyote, nitakuvunja.
Sawa.
Kipendacho roho. Habari yako Mboni? Nisikilize basi kidogo. Jitihada zangu hazijagonga ukuta, na wala usidhani kama nimekata tamaa kukufuatilia wewe. Hapana, haiko hivyo. Alafu ngoja ngombe kitu ambacho sichokijua. Zimebaki siku chache tu za wewe kuwa mke wangu.
Katika maisha yangu vitisho havina nafasi kwangu. Uende mbinguni au ujifukie ardhini, haitotokea mimi kuwa mke wako.
Ah, wewe ni binti jasiri sana, unajiamini wewe. Ngoja nikwambie jambo moja. Ah, safari bila msafiri haiwezi ikawa safari, na ili siku iishe, basi lazima jua lizame, iwe kwa lazima au hiari, lazima nitakuoa.
Kama ilishawahi kutokea mbingu na ardhi kukutana sehemu moja, basi hicho unachokizungumza kitatokea. Mimi ni mwanamke anayejiamini, huwa siyumbishwi na maneno ya mwanaume kamwe.
Mboni wewe sio malaika, ni binadamu kama mimi. Hivi kwa nini usipime kiwango cha upendo kilicho ndani ya moyo wangu? Unajua kiasi gani cha mateso unayopata kupitia kwako?
Mimi hilo halinihusu, ila ukweli utabaki pale pale. Siwezi nikalazimisha moyo wangu kukaa sehemu ambapo hauhitaji. Sawa? Hivi unawezaje kuibadilisha rangi nyeupe kwa nyeusi?
Ni jambo dogo sana kwangu mimi. Kwangu hakuna kitu kinachoshindikanika, na kamwe hakuna kitu kinachoshindikanika chini ya jua. Tazama kwa kuzani na usizani kwa kutazama. Kazi njema, kwa heri.
Pata tabu sana mamangu, na sijui nini nifanye. Moyo wangu hauhimili kinachoendelea hapa kijijini.
Mwanangu, huna haja ya kulia. Mimi ni mama yako. Nina haki ya kujua kitu chochote kinachokusumbua, na pia ni jukumu langu kukusaidia.
Mama, moyo wangu hauna amani kabisa. Uhuru wangu unatoweka mama, sina amani kabisa.
Huna haja ya kulia mwanangu. Haya, hebu nieleze kitu gani kinachokutatiza na nani hasa anayekusumbua?
Ndega na Sakulo mama, wananikosesha amani. Nimeshawaambia kwamba siwahitaji, lakini hawanielewi mama, nifanye nini?
Mwanangu, mwanamke jasiri hufuta machozi na sio kulia, na yuko tayari kupambana na jambo lolote lile lililo mbele yake. Hivyo ndivyo walivyo wanaume.
Najua ni kawaida kwa mwanamke kusumbuliwa na wanaume, lakini kwangu imekuwa ni tofauti mama. Giza litatanda katika mboni zangu. Hii kauli ina maana gani mama?
Hayo ni maneno tu mwanangu, wala asikuumize. Siku zote wanaume wakikosa wadhaniacho hufanya kile wafikiriacho.
Sawa mama, mi nitafanyaje?
Nisikilize mwanangu, mimi ndiyo mama yako, nastahili kuyabeba yote yaliyo kichwani mwako. Nyamaza mwanangu, futa machozi, usilie. Futa machozi mwanangu.
Mama, nimekuelewa.
Haya, leo zamu yako kupika. Fanya tule, wala sikusaidie leo. Futa basi machozi, changamka mwanangu.
Wewe shoga yangu, nahisi kuchanganyikiwa, sijui hata la kufanya.
Mbona unataka kunitia presha asubuhi asubuhi? Kulikoni? Kwema lakini
Kiupande wangu ni kwema, lakini kwema isiyokuwa na wema. Nafsi na moyo wangu vinapambana, aliyekuwa kiwiliwili akijui hitimisho lake. Natazama lakini sioni, na pale ninapoona giza linatanda kiasi kwamba sijui ninapoelekea. Wena, napenda sana kaka yako.
nashindwa hata lipi niseme, kwa maana maisha ya mapenzi kwa kaka yangu yamekuwa ni sawa na hadithi zisizokuwa na mwisho. Kiukweli kaka yangu anateseka sana kwenye mapenzi.
Wena, hebu tazama sura yangu. Hiki ninachokiongea kinatoka ndani ya moyo wangu. Moyo wangu umemchagua yeye tu, na siwezi kuzizuia hisia zangu kwake.
Niahidi kama hutaweza kumuumiza kaka yangu.
Laiti kama ungejua ninavyompenda kakaako, wala usingesema chochote. Pendo si pindo, na wala siwezi kutumia penzi kuwa fimbo ya kumchapia nimpendaye.
Kumbuka, mta si asali. Usimpe mta kaka yangu, wakati asali wanaolina ni wengine. Sawa
Hilo haliwezi kutokea. Nampenda sana Ngwaya, na siwezi kufanya jambo lolote la kumpa maumivu,
sawa, Mboni, ukimsaliti kaka yangu ndio umenisaliti mimi.
na kuahidi hilo halitoweza kutokea.
Hamna shida, twende shukrani. Usijali.
Barabara
Amejaa
leo watu wajaja kutoka zamu kwa zamu.
watoto
Nawe usijikue sana.
Mboni, zimu likujualo halikuli likakwisha, na Mboni, siwezi kukulaumu kwa yale yote ambayo umenifanyia mimi. Najua fika mtaka cha uvunguni sharti ainame. Moyo wangu Mboni bado unakupenda sana.
Kama unanipenda, endelea tu kunipenda, na kamwe kwangu haitotokea kukupenda libaba kama wewe. Nakumbuka vizuri maneno yako, ulikuja kwa mbele na kusubiri uje kwa nyuma.
Yale yalikuwa maneno tu ya mkosaji, Lakini ukweli utabaki pale pale na kuhitaji Mboni kuliko ninavyohitaji riziki yangu kwa siku. Si kila ua zuri ambalo unaweza ukaliona katika macho yako linaweza likanukia vyema katika pua zako.
Kama unalijua hilo, kwa nini unaendelea kunifuatilia? Hali ya kuwa harufu yako tu inanichefua. Ulitangaza vita, nimejipanga kwa pambano.
Mboni, mbona moyo wangu mimi umejaa upendo na furaha juu yako? Kwa nini wewe moyo wako umejaa chuki? Kwa nini mama? Sio vizuri.
Chuki yangu itaisha pale utakapokoma kunisumbua.
Mboni, kwani huyu ni nani?
Achana naye. Huyu ni mtu mzima asiyejielewa.
Kama sijakosea nadhani wewe ndio Sakulo eh?
Bila shaka mimi ndo Sakulo.
Nafurahi sana kukutana na kipenzi cha mwanangu Mboni. Maana nilipata habari zako kupitia kwa mwanangu. Kaniambia anakupenda sana. Tena sana.
Kweli?
Na wewe Sakulo ndo chaguo la moyo wake mwanangu.
Yaani mama, kiukweli sijui hata niseme neno gani. Hapo unaponiona hapo, roho yangu, nafsi yangu vimeandamana na upendo wa dhati kwake. Sio siri. Nampenda sana mwanao Mboni.
Ishia hapo hapo. Nilikuwa nakuvuta tu uingie kwenye 18. Na leo umeingia. Kama ni mwali leo umemtukana kungu. Sasa naomba unielewe. Kuanzia leo hii unaponiona hapa nimesimama na wewe, iwe mwisho kumsumbua mwanangu. Tena usinichanganye ukaja ukaamsha mashetani yangu.
Hapana mama, nahitaji busara zako. Swala hili kiukweli limechanganya sana kichwa changu. Nafikia kiasi ambacho siwezi hata kuangalia ulimwengu vyema. Mama, sina nia mbaya na mwanao. Chanda chema uvishwa pete mama yangu.
Hakuna cha chanda hapa wala chandarua. Nimesema uache kumsumbua mwanangu. Acha kulazimisha mawe kuwa keki wewe. Na ukitaka kujua ukali wa simba, hebu shika mkia wake uone.
Mama, iko hivi. Siku zote nyumba ya udongo haiwezi kaimili vishindo. Tatizo maneno yako ni mazito tofauti na umri wangu mama. Ni moyo wangu umejawa na penzi na wala sio vita. Ya nini nihangaike kati nampenda mwanao Mboni?
Nimesema tafuta mwanamke uoe. Mwanangu Mboni hatolewa na wewe kamwe. Nimemaliza.
Unakionaje chakula cha leo?
Mimi kilichonifurahisha ni huu mchuzi ulivyo wa uwali, bado barafu tu iwe juisi ya ukwaju.
Haujawahi kunisifia hata nikipika.
Unajua dadangu, utasifiwa tu pale utakapoolewa na haswa ukapika vizuri kwa mume wako.
Ah? Haya. Ila leo nina habari njema tena za kukufurahisha.
Nakusikiliza. Umeokota dhahabu sijui mwenzangu shambani.
Hapana. Habari zenyewe ni kuhusiana na Mboni.
Mboni. Ndo nani wewe Mboni?
Ish. Kaka, Mboni wewe umfahamu? Mboni ni mtoto wa Mzee Ndimbo.
Kafanya nini?
Kaka, Mboni anakupenda sana. Nilikwambia usikate tamaa aliyakuwa unaishi, na nafasi haijazi kwa hewa. Mimi napenda kukuona una furaha siku zote kakaangu.
Sikiliza nikwambie dadangu. Mwenyewe ulikuwa shahidi kwa Asu. Yakatokea ya kutokea. Kwa sasa moyo wangu haupo tayari tena katika mapenzi. Naomba uniache nipumzike.
Kaka, Mboni ana mapenzi ya dhati kwako.
Kwa sasa moyo wangu haupo tayari katika mapenzi.
Mboni ana mapenzi ya dhati sana kwako, na nimemchunguza kwa muda mrefu, nimegundua kiukweli anafaa kuwa mke wako.
Hivi unafikiria mwanamke ni kama mkeka kila mtu akalie? Unayemzania ndiye, kumbe wewe siye. Kwa sasa sihitaji kuumiza moyo wangu tena katika mapenzi. Naomba uniache.
Kaka, usilaumu wengi kwa kila la mmoja, na si kila kiishicho baharini ni samaki. Sawa kakaangu?
Bado hujanishawishi. Naona unataka kula mwenyewe ugali wako.
Ah, Mboni. Samahani. Ah, Mboni. Afadhali nimekuona kwa maana nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Tangu tunane siku ile kisimani.
Haya, kulikoni mpaka unitafute?
Hebu toa ndoo yako chini basi. Tuongee japo kidogo tu.
Hapana, siwezi kusubiri. Na wewe nyumbani leo nina udobi hatari.
Ila itakuwa si muungwana kama sitalipa fadhila zako kwako. Yaani itakuwa si muungwana kabisa kama sitalipa fadhila zako kwako. Na wahenga wanasema mwenye busara hutoa shukrani japokuwa hata kidogo.
Wala usijali Tika. Mimi humkarimu mtu yeyote bila malipo. Maana sisi binadamu wote ni ndugu, si unajua? Tunapaswa kupendana. Ila sisi wenyewe tu ndo tunabaguana.
Anyway, basi sawa, ila naomba upokee asante yangu.
Hapana. Hupaswi kulipa kwa chochote kile, Tika.
Nakuomba, usinifanyie hivyo.
Hapana.
Ha! Hiki ninachokiona kwa macho yangu ni kweli au sika? Wewe unajua mimi nilikuwa nimekuamini sana, nikakuchukulia ni mtu mmoja mwenye akili sana. Yeah? Sasa inakuwaje unakuja kunifanyia vitu vya kipumbavu kama hivi eh? Kumbe wewe ni box kabisa. Ha! Hivi wewe mimi nimekukosea nini wewe? Eh? Mpaka unataka kunifitini mboni wangu kweli?
Lakini mjomba,
Kelele! Lakini nini? Sikiliza nikwambie. Mimi sifugi mbwa asiyowinda hata siku hii moja. Kutoka kwako mjini isiwe sababu au kigezo cha kujifanya wewe lijali kiasi kwamba wanawake wote hapa kijijini uwachukue wewe. Kwa hiyo sisi hapa tena hatufai. Naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia sasa hivi ninapozungumza na wewe, sitaki nikuone hapa nyumbani kwangu. Toka nenda katafute sehemu nyingine ya kuishi. Mwenda azimu wewe. Ala. Yaani wewe huu mlango usikanyage. Mwenda azimu wewe.
Mjomba, nashukuru sana kwa ukarimu wako tangu siku ya kwanza kufika hapa kijijini. Kweli nashukuru sana. Kweli nimesikia furaha sana, nimefurahi sana. Umenikarimu vizuri sana mjomba wangu. Lakini kikweli kabisa binadamu hukosea. Samahani sana kwa wote ambao nimekukosea, maana naamini kabisa binadamu tumeumbwa kwa kukosea. Binadamu si mkamilifu, si malaika, huwa anakosea. Kwa hivyo ningependa kuomba radhi kwa wote ambao nimekukosea mjomba wangu, nimekukwaza mjomba wangu.
Mjomba, mtu mzima akijikwaa mtoto hupaswi kucheka. Na jiwe lisilo na thamani hauwezi kuliweka mezani. Sasa labda nikwambie kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu mjomba. Kiukweli nimehuzunika sana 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 kwa yale yote niliyokufanyia wewe na Sakulo mdogo wako. Wanangu, naombeni munisamee sana.
Unajua mti usio na jani haufai kwa kivuli. Kiukweli kabisa nazungumza kutoka ndani ya moyo wangu. Moyo wangu uko safi kabisa. Yaani hauna hata chembe ya kinyongo juu yako. Wewe ni mjomba wangu.
Nashukuru sana kwa msamaha wako mwanangu. Ila kama kweli utakuwa umenisamehe kutoka ndani ya moyo wako, basi wewe upaswi leo kuondoka mjini. Inabidi turudi nyumbani tu tukazungumzie, ukae mpaka likizo yako itakapokwisha, basi utaenda.
Unajua mjomba,
Upaswi kuzungumza lolote, kila kitu tutakiongea nyumbani, sio? Umenielewa? Sasa cha msingi ambacho mimi nakiona leo, nahitaji paka chingili twende tukanywe wote. Nahitaji twende tukapate chingili pamoja. Twende bwana.
Wena, nilivyokuona tu moyo wangu umefanya paa.
Wewe nawe
Nadhani leo nitapokea taarifa nzuri itakayofurahisha nafsi yangu. Na nilivyokuona tu ndio mwanzo wa ndoto yangu.
ndoto. Ama kweli mapenzi yamekuchanganya shoga yangu.
Sijui hata niseme nini. Jamani, mapenzi yananitatiza eh. Jamani, mapenzi yananitatiza eh. Kulala siwezi, kusema siwezi, chakula sitaki na kiona sumu.
Mboni namuona Bishakira enzi ya uhai wake. Kweli kakaangu amekuchanganya. No.
Hebu niambie, ulimpa ujumbe wangu kakako?
Ni kweli nilimfikishia, lakini hakupokea sawa. Si unajua kakaangu ameteseka sana kwenye mapenzi. Na kama unavyojua magongwae na nyoka hata jani hushtuka. Ila usijali shoga yangu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani hapo tu tunapokupendea wewe.
Hata usijali kabisa.
Sawa.
Ila naomba unisindikize nyumbani. Jua limekucha.
Jamani, mapema yote hii.
Kweli.
Aya basi twende. Nakupendea hapo tu wifi yangu.
Nilizani gogo lile kumbe makata mbaya. Nilizani gogo lile kumbe makata mbaya. Nilizani gogo kumbe makata mbaya. Nilizani gogo lile kumbe makata mbaya. Nilizani gogo kumbe makata mbaya. Nilizani gogo lile kumbe makata mbaya. Sema shida yako.
Shida yangu mimi kuna mwanamke nampenda sana, lakini tatizo langu mimi bwana, napenda nisipopendwa. Mwanamke hataki hata kunisikia, kitu ambacho kinaniumiza sana kwenye kichwa changu na majibu yake sina. Na ndio maana nimekuja hapa, naomba unisaidie. Fanya unavyoweza wewe mganga.
aweze kunikubali na awe mke wangu.
Nilizani gogo lile kumbe makata mbaya. Nilizani gogo lile kumbe makata mbaya. Nilizani gogo kumbe makata mbaya. Nilizani gogo lile kumbe makata mbaya. Sasa tunataka ufanyeje?
Kitu ambacho nakihitaji na ndio sababu ya mimi kufika hapa, nataka yule mwanamke akiniona tu mwenyewe anipende na akubaliane na kila kitu ambacho mimi nitakachokuwa namwambia, akubali nimuoe na awe mke wangu.
Utaweza masharti yake? Wabira kude ye chija kude. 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 Shika kitu. Wewe una hiyo dawa? Leo na hiyo dawa? Ewa. Ukikosea masharti yake utapata mabaya mwenyewe. Hiyo dawa unatakiwa ukifukie nyumbani kwao, mbele ya nyumba yao, saa 7 mchana jua linawaka. Nyosha miguu yako. Sasa kijana, kazi niliyokupa ni ya kwenda kufukia hiyo dawa nyumbani kwao. Sasa unaweza ukaondoka.
Wenyewe Mama Mboni, hodi hapa, hodi. Wenyewe hodi, wenyewe wenyewe.
Nini hapa? Mjomba. Nini? Sikia nikwambie. Nyimbo ya kufunzwa haikeshi ngomani. Na kusikitikia sana mjomba. Kumbe dharau na kiburi chako unategemea uchawi. Ukukua kamba si upya wa ukamba. Umefeli.
Hamadi iliyo kibindoni na silaha iliyo mkononi. Huu ni mwanzo mjomba, mwisho wake haujafika bado. Kanyagio la mlangoni kamwe haliwekwi kitandani.
Mjomba, acha kuniambukiza ujinga. Kuwahi kuzaliwa haimaanishi ndio kujua vitu vyote vya duniani, hapana. Hatua ndefu hufupisha mwendo, lakini kwako hatua ndefu ndio anguko lako. Na kama umeingiza ushirikina kwenye mapenzi, utajutia muda wako, maana sitokuacha salama.
Nilishakwambia nipo tayari kwa lolote, nipo tayari kufanya chochote kwa kila atakayejipendekeza. Sitojali ni ndugu, jamaa Ama rafiki, na kuahidi ukimsogelea Mboni na kupoteza.
Usinitishe na maneno yako ya kumchekesha mtoto. Futo lisilo na maji halisafishi ukuta. Palipo na uchawi ndio nyumbani kwangu. Jomba, umeanzisha vita angali hauna silaha. Nitakuonyesha.
Mboni mtoto mzuri. Eh? Mboni, kwa nini tuwe maadui hali ya kuwa moyo wangu mimi unakupenda sana? Eh? Alafu Mboni, unachotakiwa kukijua, mimi ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Nina haki ya kupenda na kupendwa pia.
Kwa hiyo mimi nikusaidie nini? Hivi wewe ni binadamu gani usiyejielewa? Nimeshasema kamwe haitotokea wewe kupendwa na mimi. Hilo sawa katika maisha yako.
Mboni, si kila mzizi unaweza kuwa dawa. Hebu basi kuwa na angalau na chembe ya huruma katika moyo wako. Nionee huruma na mimi. Eh? Tambua mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio Mboni. Tafadhali Mboni, vaa viatu vyangu basi. Eh?
Hivyo viatu vyako tayari nimeshavivaa mimi kwenye miguu yangu na vimenibana. Na ni kweli si kila mizizi ni dawa. Mizizi mingine ni sumu. Unaweza ukaichemsha ukafariki. Hivi wewe mtu mzima usiyejielewa, unaweza jiangalie juu mpaka chini. Unaweza kufanana na mwanangu wewe? Eh? Kwa nini usitafute saizi yako? Unamtafutia Eda mwanangu eh?
Unajua mimi nina mapenzi ya dhati sana kwa mwanao. Kwa hiyo nakuahidi mamangu, kama Mboni atanikubalia, nitampenda, nitamjali, pia nitamthamini.
Kelele! Nyabazongo usiye na haya wewe. Eti kama nitampata Mboni. Sina toto zee kama wewe. Tena ukome kumsumbua mwanangu. Tena ukome mshenzi mkubwa wewe. Haya, ondoka hapa. Ondoka. Changanya miguu yako kule. Ondoka! Ala. Mtu mzima usiye na haya wewe.
Bado hujanishawishi. Naona unataka kula mwenyewe ugali wako.
Na sitakubali kuona dada yangu unapotea.
Kaka, lakini mimi sijafanya jambo lolote baya kakaangu.
Unafanya nini? Wazazi wote wameondoka, wametuhusia tuishi kwa maadili. Sasa sitakubali na upumbavu wako.
Kaka, mimi nilikuwa kisimani, ndio wanikuta pale basi.
Wewe, nakwambia nisikilize sasa. Sitaki nikuone na wewe mpumbavu sehemu yoyote, nitakuvunja.
Dada. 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 Amka dada yangu. Dada. Dada, takubali basi mboni dada, si tushaongea dada yangu eh? Dada, nini sio umefanya? Dada, amka basi yangu. Dada.